Dada samahani, licha yote tuweko tumezungumza, ila kiukweli kwamba nimesikia kwenye huu mtaa unasifika kuwa na wanaume wengi. Vipi, una wanaume wangapi?
Ninao nane.
Wanaume nane?
Eh.
Haya ni maajabu kabisa. Wanaume nane kabisa wote unawamiliki, yani wewe hapo.
Yeah.
Kivipi sasa? Maana yake hao wanaume nane kwamba una familia, yani ngoja kwanza, hao wanaume nane kwamba ndo wanakupa mahitaji yako yote au vipi?
Ndiyo.
Vipi, unasoma?
Ndiyo.
Ah, kivipi sasa unasoma? Maana yake kama una familia sasa unasomaje?
Ninasoma na hao wanaume ndo wanatimiza mahitaji yangu, na kwa hilo mimi sioni kama kuna tatizo.
Ah, unajua kiukweli, yani kiundani zaidi ni kwamba kwa hiyo hao wanaume wanakupa pesa, viposhoposho, nini, vichips chips, unakula, una enjoy tu, unasoma.
Ndiyo.
Kiukweli ingekuwa ni mimi singefanya hivyo. Vipi, una wazazi?
Ndiyo, mimi na wazazi naishi nao wote.
Wewe si uliniambia kwamba una wazazi, wewe sio wewe?
Hii katika mazungumzo gani?
Sasa hivi nimekuuliza kwamba vipi una wazazi, ukasema mimi sina wazazi.
Nimekwambia hivi ninaishi na baba na mama.
Ah, au hujasema hilo kitu. Mtazamaji, kweli huyu amesema amenidanganya, sasa hivi ndo anaanza tena kuniambia ukweli. Ni ukweli ni uongo?
Ni ukweli.
Una wazazi?
Eh.
Kwa hiyo vipi sasa hao wanaume wote unawatunzaje ndani wakati huko unasoma?
Siwatunzi ndani, ila wenyewe ndo wananifuata.
Wanakufuata. Sasa kwa nini usiwakatae? Unaona ukubalije binti bado mdogo wewe?
Mimi kwangu sioni tatizo lolote.
Unajua dada, bado hapo unanipa kidogo unachanganyikiwa, unaniconfuse. Unajua mimi ni mwanahabari, lazima nijue kiundani zaidi. Hao wanaume nane hivi ni kitu, kama una familia, si unaniambia kama una familia, ni kitu gani ambacho umekikosa mpaka sasa hivi?
Mimi na sikosi chochote kwa sababu familia yangu inanitunza vizuri na wanaume wananitunza.
Yaani kabisa kwa jinsi nilivyokuwa nakuangalia, nilikuwa najua labda huenda wanakijiji wanakusingizia, kumbe ni kweli wewe ni kamalaya.
Kwani wewe unaona kitu gani ambacho ni kibaya kibaya au nimekifanya ni kibaya?
Ah, dada wewe ni kamalaya kwa sababu huwezi kuishi na wanaume wote. Mwanaume akija mkatae, bado wewe ni mdogo, bado wewe unahitaji kutafuta maisha. Yaani mimi kwa jinsi ninavyokuangalia picha yako itakuwa mbaya sana ukiendelea kuendekeza wanaume.
Nimeshakwambia hiyo haina tatizo.
Haina tatizo. Mimi kwa jinsi unanitazama kweli mimi naweza nikawa na wanaume wangapi?
Sasa si hali yako wewe.
Ah, si hali yangu, mimi bado ni mdogo, bado tena umeniambia kama unasoma. Hivi hao wanaume wakikupa mimba utafanyaje? Utasoma tena?
Hamna, nitaenda kwa wewe aliyenipa mimba.
Wazazi si watakufukuza? Wewe unachukulia masiara. Sawa. Sina mengi ya kuhoji. Bahati nzuri nimejua kiundani zaidi habari zako. Tutakutana siku nyingine. Mtazamaji, uwe na siku njema.